Jumatano safi kabisa, siku ya 27 mwezi ni wa 10 2021, Ligi Kuu Taifa Kenya. Gor Mahia wakiingia kwenye uwanja huu wa Kasarani kuhakikisha kwamba wanatoa kile kilichofanyika msimu uliopita, kupigwa na vijana William Muluya hapa nyumbani na ugenini. Wanajua William Muluya kwamba aliweza kuongoza Sharks msimu uliopita kupata alama 6 dhidi ya Gor Mahia. Anakuja hapa vile vile Mark Harrison akiangalia msimu uliopita mambo hayakwenda vibaya, lakini yeye tabasamu la kwake ni kuhakikisha kwamba leo hii anazichukua alama 3. Anaongoza kikosi hapa cha waamuzi Israel Mpaima. Bismillahi, ngoma inaanza kutoka dimba la Kasarani. Rudisha ngoma ile, Olwande anamwanzia goalkeeper wake Brandon Obiero. Brandon Obiero kidogo anajichanganya mwenyewe hapa, anyang'anywa mpira Brandon Obiero. Benson Omala tumia mguu wake wa kushoto, cheka na nyavu hapa. Wanafanya makosa kabisa hapa defense ya Kariobangi Sharks. Benson Omala kwa mara nyingine tena anawanyanyua mashabiki wa Gor Mahia kadhaa wamefika kwenye uwanja huu wa Kasarani Jumatano ya leo. Alifanya makosa Brandon Obiero, alishindwa kuweza kuotoa mpira kwenye himaya yake, akaingiliwa hapa na Peter Lwasa. Benson Omala anafunga bao lake la tatu la msimu huu, bao lake la kwanza dhidi ya Kariobangi Sharks, bao la kwanza Gor Mahia. Ni Kariobangi Sharks 0, Gor Mahia goli 1. Tayari hapa kama ni ule bata shachinjwa, kuku anasikia wivu. Mchezo huko goalkeeper pangua Peter Lwasa hapa alikuwa shamuona Brandon Obiero kwa mara nyingine tena, lakini mara hii Brandon Obiero anaupangua mpira ule, itakuwa ni kabu hapa. Anacheza Odhiambo Frank, alikuwa muona vizuri kabisa hapa Peter Lwasa. Lwasa akainyanyua, goalkeeper alikuwa hayupo kwenye himaya yake, lakini mara hii anajirudi na kusafisha makosa ya kwako, anapangua na kwenda nje, inakuwa ni kona kwa faida ya Gor Mahia. William Muluya anasema anahitaji madefender wanne mweze kubana. Letwa kona, lakini haina manufaa, anatoa hapa Jeffrey Onyango. Chezwa vizuri Samuel, nyanyua huko, pigwa kichwa daka goalkeeper Brandon Obiero. Baada ya kufunga goli ile ni kana kwamba Brandon Obiero sasa hivi ameanza kurejea mchezoni na kuweza kuyafuta makosa ambayo ameyafanya dakika ya 11 ya mchezo kwa Benson Omala, akamfunga goli rahisi sana, lakini hapa sasa hivi anakuwa imara kabisa, daka ngoma ile vizuri kabisa. Piga maselfie hapa mashabiki wa Gor Mahia ambao wepo katika uwanja huu, hatari katika mlango, wanakataa kata kata Kariobangi Sharks. Leto huko sasa, anaingia Benson Omala. Omala anaiweka nyavuni, lakini tayari kibendera chake Dorin Kendi kilikuwa kishanyanyuka. Dorin Kendi, mwamuzi wa pili upande wa juu kule kabisa, alikuwa shakinyanyua kibendera cha kwake dhidi ya mchezaji huyu Benson Omala, lakini Benson Omala yeye alikuwa shafanya kitu ambacho anakihitaji, kuweka mpira kimiani. Sharks wanaingia huko sasa, tayari katika mlango wa Gor Mahia, pigwa daka Gad Matthews, pigwa daka tena hapa, pigwa bado tayari katika mlango, lakini kwenda nje. Israel Mpaima mwamuzi anasema ni ngoma ya kona ile, elekezo upande. Eric Mata huyu sajili mpya kwa upande wa timu hii ya Kariobangi Sharks alikuwa amekuja kuweza kumsalimia Gad Matthews angalau kwa mara ya kwanza goli kusawazisha. Brandon Obiero anapiga mpira ovyo kabisa, cheza Peter Lwasa. Peter Lwasa raia wa Uganda huyu anakuja kuchoma shule, mchezaji wa zamani wa Kariobangi Sharks anaonyanyua mashabiki wa Gor Mahia, anasema sio kosa langu mimi, sio kupenda kwangu mimi, si mimi niliyetaka, lakini ni makosa ya Brandon Obiero, akaupiga mpira ovyo. Peter Lwasa akamwona Brandon Obiero hayupo kwenye himaya yake, akaachilia toba moja kutoka Kampala Uganda mpaka Nairobi Kenya. Brandon Obiero nyuma yake kitu kinacheka na nyavu, wanaingia vizuri huko Gor Mahia, goli la tatu anakuja Peter Lwasa ovyo, anapoteza nafasi ya wazi. Hapa ilikuwa ni kufunga goli la tatu kwa Gor Mahia, kufunga lake la pili mchana huu, lakini ngoma ile aliipisha vizuri Jose Ulimwengu, akapiga Peter Lwasa, ngoma inakataa kutoka uwanja huu wa kimataifa wa Kasarani. Kariobangi Sharks wanapata kipigo cha msimu cha kwanza hapa. Peter Lwasa anachoma shule baada ya Benson Omala kufunga bola ya kwanza. Mechi inatamatika, Kariobangi Sharks 0, Gor Mahia magoli 2.